Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy, Too Pain. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Mtoto Maduhu akiwa pale chini anataka kuchapwa na mwalimu, akiwa anawaza mambo mbalimbali, moyo wake ukimwambia goma usikubali. Yaani anakuchapa wakati kama punda wakati wewe huna kosa. Akili yake nyingine ikamsisitiza endapo ukigoma waweza kufukuzwa shule na usifikishe malengo yako, bora uchapu yaishe. Ni hayo kutoka ndani ya akili yake aliyoona nafaa zaidi. Hapo wakati mwalimu yule wa makamo aliporidhika kuwachapa, hakuona haja ya kuwaongezea adhabu ya ziada wanafunzi wale. Isitoshe alikuwa na kipindi kule, hivyo hakuhitaji muda wake upotee. Nendeni mkaketi huku na vichwa vyenu vibaya. Wakaelekea kwenye madawati na kukaa huku wakiwa wamezikunja sura zao. Mwalimu akachukua chaki na kuanza kufundisha somo alilokusudia kulifundisha. Hata alipomaliza tayari wakati wa mapumziko ulikuwa umewadia. Wanafunzi wote wakatoka darasani na kuelekea mapumzikoni. We mpuzi, bado sijamaliza. Lipa shati langu kabla sijakuharibu sura sasa hivi, Maduhu alisema baada ya kumfuata Hamisi. Lakini si yameisha? Mbona mimi umenitoa nundu? Sijasema ulipe manundu ulionitoa mimi. Hamisi mbabe, ubabe wote ulikuwa mfukoni. Wanafunzi walioyasikia maneno ya Hamisi walijikuta wakiangua vicheko kwa dharau. Umenitoa manundu? Kitendo kile kilimfanya Hamisi ajute kuzaliwa kwa mara ya kwanza ndani ya maisha yake. Akajikuta amekutana na mbabe wake. Akamlaani dada yake kimoyomoyo kwa kumfanya aingie kwenye dimbwi lile la kasheshe. Basi kwangu huwa hayaishi. Unadhani nitajibu nini nyumbani mimi? Yaani shati linunuliwe juzi tu, leo nilipeleke hivi? Sasa nakwambia hivi, hili shati mimi silijui, ninunulie jipya. Vinginevyo leo nakupasua huo mdomo wako na kuyanyofoa hayo macho yako, fala wewe, Maduhu alisema huku akilivua shati lake na kubakiza fulana. Akamtupia Hamisi shati lile, kisha akamuonyesha ishara ya kuhitaji shati jipya ndani ya muda huo huo. Sasa hivi nipe shati langu. Hapo Hamisi uoga ukamzidi. Ndani ya kichwa chake akashindwa nini aamue. Taratibu akalichukua shati lile alilotupiwa, kisha akasema, haina haja ya kuyatoa macho wala kuupasua mdomo wangu. Ndugu, naomba nifuate darasani kwetu nikakupatie shati moja zuri. Nilizulumu sehemu fulani hivi, hasa sijawahi kulivaa, alisema. Hakukuwa na mjadala tena, akasema sawa. Maduhu akachukuana huyo na Hamisi hadi darasani. Akapatiwa shati zuri kutoka kwenye mfuko wa Hamisi, akavaa na kupendeza. Akaondoka na kumwacha Hamisi vumbi likiwa limemjaa mwili mzima. Hakuwa na pakwenda zaidi ya kurejea darasani. Hata alipofika aliketi na kuchukua madaftari yake, kisha akaanza kuyasoma yale mwalimu aliyoyafundisha. Akafanya hivyo ingawa kuna mambo yalikuwa magumu kwa upande wake. Aliamua kuyahifadhi huku akiamini endapo atafika nyumbani kwao, basi atamuomba msaada kaka yake. Hata muda wa kurudi darasani ulipofika, wanafunzi wote walirudi ndani ya madarasa yao. Subira pamoja na Safia nao pia walikuwa ndani ya darasa lao. Hivi sasa walikuwa wapole sana. Walipotamani kuteta jambo waliongea kwa upole, na hata Maduhu alipowatizama walijikuta wakiogopa na kutulia kimya. Naam, kwa maana nyingine twaweza sema heshima ilianza kuwaingia, uoga ukiwa nao. Masaa yalienda kama kawaida, ratiba zikapishana bila kuharibu utaratibu wa masaa yale. Hatimaye muda wa kutawanyishwa ukafika. Kila mwanafunzi alibeba kilicho chake na kuanza safari kuelekea nyumbani kwao. Maduhu alitembea taratibu kama hataki, mwendo wa madaha. Kwa wakati huo ni kilichokuwa ndani ya akili yake ni kimoja tu. Vipi angeweza kuyatatua maswali magumu ambayo bado hajayaelewa? Lakini alitabasamu kila alipokumbuka kwa nyumbani angeweza kuelekezwa na kaka yake. Hakuwa na imani na shemeji yake, maana historia fupi alishaipata kwamba shemeji yake hakuwa na elimu ya aina yoyote, hicho asingeweza kuwa msaada. Kwa hiyo wakati akielekea kwenye kituo cha daladala ni hapo alipohisi akiitwa, wewe! Ah, sauti hiyo ilimtoka muhitaji kudhihirisha ni jinsi gani muda huo amechoka kumuita mtu asiyeitika. Hata hivyo muhitaji alichanua tabasamu baada ya kugundua kumbe aliyemuita alikuwa amemsikia.
Hapo akakimbia chapchap kumfuata na kumpatia mkono. Maduhu akaupokea. Naitwa Kamuli, muhitaji akajitambulisha. Lakini kabla hajamaliza akakata kauli. Haina haja kujieleza jina lako, sema shida yako, Maduhu alisema huku akiachia mkono wa mwanafunzi yule aliyejitambulisha kwa jina la Kamuli. Sawa, nalijua jina lako, unaitwa Maduhu, nilikariri ulipojitambulisha jana. Shida yangu nilikuwa naomba tuwe marafiki, Kamuli alieleza. Hapo Maduhu alijikuta akitoa kicheko cha kejeli. Mbona unanicheka? Watu huwa marafiki kwa sababu maalum. Wapo wanaokutana mchezoni, wapo wanaokutana mihangaikoni na kujikuta wamekuwa marafiki. Vipi wewe unione na kunihitaji urafiki na mimi? Maduhu alioji, sura ya kicheko ikipamba usoni mwake. Kaka, unajua hapo shuleni kwetu kuna uonevu sana. Ukiwa mnyonge kama mimi, kila siku naonewa. Tazama majira haya. Akaonyesha majeraha hayo umeona? Kisha akaongeza, kila siku ananipiga, kila bila hata kosa. Naonewa sana. Nilipokuona wewe na kushuhudia mapigo yako, nikaona unaweza kuwa msaada na kwa namna moja ama nyingine. Tafadhali kubali tuwe marafiki. We mwehu nini? Kwa hiyo mimi ndo wako marafiki dhaifu kama wewe? Hapana kaka, mimi sio dhaifu. Sema sipendi ugomvi. Haha, acha uoga. Sema, ukiwa rafiki yangu nini utanifanyia kama faida? Nitafanya chochote utakachoniamuru. Je, utakuwa radhi kulibeba begi langu la shule? Kunisafishia dawati langu? Kuniandikia? Kaka, endapo utakubali kuwa rafiki yangu, nitafanya zaidi ya hayo. Kikubwa uonevu kwangu uishi. Kwani wewe darasani huwa unakuwa wangapi? Darasani huwa naingia kwenye tano bora. Nimewahi kushika namba 8. Nikazomewa, jambo ambalo sitaki lijirudie tena. Umesema tano bora? Ndiyo. Ama uamini? Mungu wangu, ni vipi mtu mwenye kushika namba nzuri kama hiyo uonewe? Darasa letu halitazami hicho na wanafunzi wengine hawaangalii hayo, wao ni kuonea tu. Hebu nieleze, unaonewa kivipi? Isije kuwa wewe ni mchokozi, halafu unataka kujiweka kwangu? Waliongea mengi sana na kuafikiana. Urafiki wao kaanzishwa hapo na mipango ya kuhudumiana na kudumisha ikaanzia hapo hapo. Sasa mimi kwetu ni maeneo ya karibu Bugando. Vipi wewe? Kwetu sisi hata si mbali. Na teremka zangu hapo maeneo ya CCM Kirumba tayari nimefika. Oo, basi sawa, natumaini kesho tutakutana shule. Ya, nitakuletea na zawadi kaka. Wakaagana, Maduhu akaingia ndani ya daladala na kuondoka zake, huku Kamuli akiichukua njia iliyompelekea moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Masaa yalienda kwa haraka, utadhani amekorofishana na majira. Mpishano wake ulipelekea usiku wenye giza totoro. Ndiyo na ndivyo ilivyo. Anaitwa Kamuli Kwenda Mbali, mtoto wa kwanza kati ya watoto wawili wa mzee Kwenda Mbali. Kama ilivyo kwa wengine waliokosa nafasi, naye alitupiwa mem kwa ukoko baada ya kuchelewa kuingia shule. Huko kwa siku ya kwanza alikutana na mwanafunzi mmoja kutokana na njaa aliyokuwa nayo, halafu akifikiria pesa alizokuwa amepoteza, alijikuta akimkopa mwanafunzi yule pesa ya chai. Siku iliyofuatia alisahau kulipa. Kile kitendo kilichopelekea mwanafunzi yule amkwide Kamuli, ni hapo huo mtindo ulipozaliwa. Akaanza kama kipele kidogo na baadaye kusambaa kama jipu. Ilikuwa hapumui sasa. Mtu akijisikia kutafuta pesa anamsogelea hadi kwenye dawati la Kamuli, utamsikia Kamuli na kudai shilingi 50. Nilipe pesa hivi. Hakuwa na pingamizi zaidi ya kulipa kama anavyo ama kupiga tarehe mtu huyo. Kama anayo analipa, kama hana anamwambia nitakupa kesho. Kwa mara ya kwanza alikuwa anakabiliana na mchezo huo kwa hali duni ya kupinga kwa mdomo. Memko hawasomi wanaolingana umri tu, hata waliopishana wanasoma memkoko. Wakubwa wakubwa wapo momo. Wenye miraba kuliko yeye walimpiga na kumng'ang'aniza wape pesa. Ni hapo aliposalimu amri na kuwa mtoa pesa sasa. Naam, yeyote aliyesikia aliyejisikia kumdai na yeye hakupinga, ingawa ukweli usiopingika ni kwamba hakuwa mtu mwenye kupenda kukopa wala, ila watu walikuwa wanadanganya tu na kukudai na kudai. Awe mdogo awe mkubwa, alimlipa deni hewa. Kuna wale waliomdai kwa siku zaidi ya mara tatu, nao pia aliwalipa, ingawa tabia ile ilimuumiza sana yule mtoto. Lakini hakuwa na jinsi. Kila siku alilivamia duka la baba yake na kuiba shilingi chache ili siku ijayo aweze kulipa madeni ya watu wanaomdai. Hakuyapenda maisha hayo, alitamani msaada lakini hakuupata. Ujio wa Maduhu sasa aliona ni kama rehema kwa Manani. Na ni vipi asifurahi kitandani? Ni vipi asijibarague usiku ule? Usingizi ulikuwa kama vile lakini alimwomba radhi usingizi usimchukue haraka. Mpaka muda huo alikuwa macho akitafakari maisha yake baada ya kujuana na Maduhu. Akaiona kesho nzuri ikimuita, kesho ya kutoonewa tena, kesho itakayomfanya uone uonevu ndani ya kitabu cha historia tu cha maisha yake peke yake. Hapo pumzi za ugaibuni zikamtoka kwa madaha. Ha, kesho natakiwa kuwahi namba. Alishtuka baada ya kutazama saa yake na kugundua muda ulikuwa umeenda sana. Hapo akalichukua shuka lake na kujifunika. Kazi ya kutafuta usingizi ikawa imekuja. Asubuhi sasa. Ngongongong, hodi, alibisha mlango wanaolala wazazi wake. Hakupata majibu, akarudia tena. Karibu, ilisikika sauti chovu ya kike ikimjibu. Shikamoo mama, alimsalimia. Marahaba, ujambo? Sijambo. Sawa. Hapo kimya cha sekunde kadhaa kikajitokeza. Kamuli awaze vipi? Mtoto Kamuli akauliza, baba ameshaamka? Akasema bado amelala. Du, sasa si umuamshe anipatie pesa ya kula shule? Mama akafoka kwa sauti kumfokea mwanae dhidi ya tabia yake mbovu ya kuamsha watu asubuhi asubuhi na kuambia mambo yasiyo na maana. Wakati mama Kamuli akifoka huku Kamuli akijitetea, ni hapo mzee kwenda mbali naye alipoamka na kufuatia mzozo ule kwa dakika chache. Acha kumfokea mwanangu bwana, we vipi? Mzee kwenda mbali alimwambia mkewe, kisha akaongeza, muda huu Mangi atakuwa amefungua, pita hapo. Mwambie baba kasema unipe ile 500 aliyobakiza jana, sawa? Hapo Kamuli akafurahi na kutii amri. Naenda shule mimi. Sawa, masomo mema. Wakaagana na mambo mengine yakaendelea. Lakini mume wangu unamdekeza sana huyu mtoto. Mwanangu hawezi kutamani kitu chenye faida na mimi nikamnyima wakati kipo. We vipi bwana? Lakini mume wangu kumzoesha mtoto kila siku hela, huoni italeta matatizo siku akikosa? Mfunze kuna siku pia anakosa, sio umpe kila leo. Hilo ni donge tu. Kama na wewe unatamani basi vaa mavazi ya shule kisha uniombe pesa na mimi nikupe kila siku. Dharau hizo ni faradhi kwa mume. Ha, hebu kwanza wacha nijiamkie zangu mimi, maana huchelewi kunitibua hapa. Ikawa hivyo, maongezi haya yakabebwa na yale mambo mengine yakaendelea. Wanafunzi wote walikuwa darasani sasa, wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Maduhu alikuwa karibu na kitabu kuliko maneno ya wanafunzi wenzie. Hakutazama huku na kule, ingawa kuna maswali yalionekana kumtatiza. Rafiki yake kwa jina la Kamuli aling'amua hilo, aligundua maana muda wote alikuwa akimtizama. Akainuka kwenye dawati lake na kumfuata pale alipo Maduhu. Wewe, we gumegume wa madeni, toka hapa haraka. Subira aliropoka baada ya kumwona Kamuli eneo lile. Mwache, amekuja kunisalimia, Maduhu alisema. Hapo Subira woga ukamshika, macho akaweka pembeni. Haha, unatukana rafiki wa Maduhu wewe? Naona unataka kipigo, Kamuli akasema kwa majigambo, hey, akijiweka sawa kalio lake kwenye dawati. Hata alipokaa alisalimiana na rafiki yake, kisha maongezi hapa na pale yakaendelea. Kuna maswali yananitoa hapa, vipi unaweza kunielekeza? Maduhu aliuliza. Kamuli akayatazama na kutoa kicheko cha kukubali, na hapo darasa likaanza. Subira ya vuta heri ni msemo ulioanza kuichosha nafsi ya binti kwa jina la Boke. Tangu aanze kuivuta subira, heri hakuiona. Ni mara nyingi amekuwa akitumia ule muda mchache unaopata na hata kujitoa sadaka hapa mjini. Ingawa alijua baada ya kurejea lazima akutane na mabango kutoka kwa mwajiri wake kule, lakini hakujali hilo, maana tayari mazoea alishajenga tabia. Hapa naongelea yule msichana Boke ambaye alikuwa anakutana na Maduhu kule sokoni. Siku moja nyuma alitukanwa matusi ya ziada na zaidi, akaambiwa endapo atarudia tena basi kazi atakuwa ameipoteza. Hivi sasa alikuwa ndani akijiwazia, ina maana Maduhu sintomuona tena? Mbona kila siku naenda pale alipokuwa akifanyia kazi, ama amefukuzwa? Ni hayo yaliyopita ndani ya kichwa chake, huku machozi yakipita mashavuni mwake kwenye mboni ya macho yake. Kila siku Amekuwa akienda kumtafuta Maduu lakini asimpate. Amejitahidi kuvuta subira ya kwenda kurudi, lakini nenda rudi ile imeanza kumletea madhara sasa. Na sasa alikuwa amepewa onyo kali. Sasa hivi ukitoka nyumbani na kwenda unakoenda kila siku, usirudi tena ndani ya nyumba hii. Ni kufukuzwa hapa, nitaenda wapi mimi nikifukuzwa? Kwani Maduu ni nani hata anisumbue kichwa namna hii? Hata hivyo, kwa nini nisifanye kama zamani? Kwenda mjini siku ambazo nitakuwa nimeagizwa tu kuliko kwenda kwenda na kumtafuta nisiyemuona. Naamini kupitia hivyo ipo siku nitamuona. Basi akawa amejifariji hivyo na kuamua kwenda tu zile siku ambazo anatumwa kule sokoni, siku za wikendi, na sio pale anapokwenda kumtafuta kila siku kila siku. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy Too Pain. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa ama notification pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.